Haya ndugu zangu, sasa ni wakati mwingine ambao kwenye chaneli yetu hii nimekuletea video nyingine ambazo zinaonyesha tafiti. Kuna watafiti ambao wa mambo wa uchumi wametafiti, wanaonyesha kwamba gold anaweza akashuka thamani, yaani gold anaweza akashuka thamani. Sasa anaweza akashukaje thamani? Yaani wanasema kutoka alipo hapa anapoelea kwenye 3500 anacheza cheza hapo kwenye 3500, 3400 mpaka 3300 hapo. Yupo hapo anacheza cheza na amekaa muda mrefu sana. Kama unaangalia vizuri kwenye hii chati, angalia hapa kwenye hii chati, yupo hapa kwa muda mrefu sana, ni miezi kadhaa amekaa anacheza hapo, yupo hapo ndani. Lakini sio hapa tu, manake tumise thamani ya hii chati kupanda kwake au kushuka kwake inaonyesha thamani halisi ya gold iliyopo sokoni. Kama unavyojua kwamba chati zetu zinaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa gold. Gold kama gold, achana na hii ambayo tuna gold kama gold. Kwa hiyo uchumi unakuja kuwakilishwa kwenye chati kwamba kinachoendelea, gold anaweza akapanda thamani akafanyaje. Ndio maana sometimes watu wanaweza akadili na technical analysis afa anaenda kufanya uamuzi fulani kwamba mimi nataka ninunue gold kama asset nizitunze au niziuze gold kwa sababu sasa hivi naona gold inaweza kashuka thamani, naenda kuuza gold zake. Au kuna mtu mwingine anaona kwamba sasa hivi gold ameshuka thamani, anataka kupanda, natakiwa nifanyaje? Ninunue niweke asset, akipanda nitakuja niuze. Lakini kipindi hichi ambacho watafiti wengi wanasema anaweza akashuka thamani, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya? Maanake kama ulikuwa umenunua umeziweka mahali, wengi wanaweka bank, unaenda unazitoa unaziuza, unabaki na cash. Akishashuka thamani unaweza ukaenda tena ukazinunua, thamani yake ikishuka, then baada ya hapo zikipanda unaenda unaziuza. Biashara inafanyika hivyo. Lakini kwa sisi ambao tunacheza na charts, wale traders, forex dealers, tunafanyaje hapo sasa? Wameshafanya utafiti, wanatuonyesha kwamba gold anaweza akashuka thamani mpaka wapi, nini kitatokea. Naomba uambatane na mimi kwenye hii video mpaka mwisho, then ujue ni kitu gani ambacho kitatokea kwa upande wa gold. Lakini kabla hujaambatana na mimi kwenda katika hiyo safari ambayo tunaenda kumchambua hatua moja mpaka nyingine, naomba ufanye hivi vitu. Cha kwanza, ushare hii video kwa ndugu zako ambao unajua ni matrader ambao wanahangaika hawajui waanzie wapi kusoma. Wape hii channel. Nimeweka mafunzo ambayo ni muhimu sana, yatawasaidia katika kufanya hatua zao za kwenye trading. Watafanya hatua nzuri sana. Lakini kitu cha pili, ukisha share fanya subscribe hii channel ili tuwe pamoja na uwe wa kwanza pindi ambapo tunaweka video zetu hapa, uwe wa kwanza kuzipata. Lakini kitu kingine, usisahau kuuliza maswali yoyote ambayo ungependa ni kuelezee kwa undani au nikufafanulie zaidi, au ni kitu gani ambacho unataka kwamba kipindi kinachofuata nikichambue hicho kitu, nielekeze hicho kitu, unaweza ukakiweka hapo kwenye comment. Lakini usisahau pia kulike. Baada ya hayo, tuendelee pamoja sasa. Sasa ukimuona gold amekaa katika hili eneo, amekaa kwa muda mrefu sana. Technically utamuona kwamba gold alikuwa anapanda, yani anatoka huko anapandaga sana, yani kwa miaka na miaka anapandaga, anaenda huko. Yani ukimuona anachokifanya hapa ndo amekaa muda mrefu sana. Sio mara yake ya kwanza kukaaga muda mrefu namna hii, amekaa muda mrefu pia na kipindi huko cha nyuma amekaaga sana. Ukimuona katika mazingira kama haya, ukiona katika mazingira kama haya, lakini hii collection unaiona ilikuwa inapanda. Unaiona hii collection hizi, anabomoa juu, anabomoa juu, anabomoa juu. The same applied hapa pia, amekaa kwa muda mrefu sana. Sasa ni nini ambacho kitafuata? Wataalamu wa mambo wamepredict kwamba gold anaweza akaja akaangukia mpaka kwenye 2700. Yaani akaja hapa mpaka kwenye 2700 huku chini. Yaani ukiangalia hapa kuna watu ambao wanataka kuingia masterclass. Ukiangalia hapa kuna group ambalo ni la masterclass, unaweza ukaingia huko, kuna watu kadhaa wapo huko, sawa sawa, eh? Tunafanya trading kwa pamoja. Sasa kuingia huko ni 50,000 tu, alafu kila mwezi unatoa 20,000. Masharti uwe na uwezo wa kufanya presentation, lakini uwe na uwezo, uwe na account, usiwe ndo unaanza hot as forex. Yani uwe na uwezo wa kutrade, uwe na uwezo wa kutrade fulani, lakini bado haujawa advanced. Kwa hiyo unakuja kujiadvance huko. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tumeyaweka ambayo ni very nani, ambapo kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tunatafuta pips 20 za gold saa 1:50 mpaka saa 2:20 na dakika 30 hapo tunamaliza, kila mmoja anaendelea na shughuli zake. Tuendelee. Sasa gold tunakuja kumwangalia kwamba wataalamu wa mambo wanakuambia anaweza akaja akaangukia mpaka kwenye hii akaja huku kwenye 2700 huku. Kwa nini akaja mpaka kwenye hii top hapa? Sasa haya yote yatafanyika, haya yote yatafanyika endapo gold tu atafanya kitu kifuatacho. Ukimwangalia hapa ni kweli amerudi with very strong bearish momentum hapa. Yaani ukimwangalia mazingira yote aliyoseli ameacha vitu vya namna hii. Ni either ameacha hii bearish ambayo aliacha hii ambayo tunasemaga hii tunasemaga ni evening star, lakini hii tunasemaga ni railway track na hii ni railway track au tunaita engulfing. Sawa sawa. Sasa ukiangalia mazingira yote haya aliyowahi kufanya hiki kitu, anarudi kwa mwendo ambao ni mkali kidogo, mwendo ambao anatengeneza pips nyingi, na gold kama tunavyojua kwamba ana pip count kubwa. Sasa ukimwangalia gold hapa juu amekuja kutengeneza hizi ambazo zinalingana kabisa, yaani ametengeneza hizi tachi tatu ambazo zinalingana hapa juu, ametengeneza hiki kitu, ametengeneza hivi hapa. Ni in terms of technically, okay, nani hapo in terms of technically, na hao wanaozungumza hapo wanazungumza in terms of data, wanakuja kumwangalia kwamba DXY atakuja kupanda sana, maana it means kwamba USD atakuja kuwa very strong. Kama unavyojuaga kwamba USD akiwa strong sana sometimes wanaendaga against, ingawa usitegemee sana. Tuangalie na data nyingine ambazo ni za gold, nini kinachoendelea, kwa sababu gold anategemea sana mambo yanaendaje kidunia, vita, hasa upande wa vita huu vita vikiwa vingi sana vinambeba sana gold, kwa sababu matajiri wengi wanakuwa wananunua gold, wanahifadhi hela yao, wanahifadhi in terms of gold. Vita vikianza vikiisha, then wanazichukua hela zao wanauza gold, then mambo yanakuwa yanaendelea normal. Sasa katika mazingira hayo unaweza ukajikuta kwamba DXY na gold wanaenda upande mmoja. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba DXY ana buy na gold ana buy kulingana na kinachoendelea duniani. Kwa gold usitegemee sana katika data analysis, lakini pia usitegemee sana katika in terms of technical analysis. Angalia ni vitu gani vinaendelea duniani. Wakati huo huo DXY tunamwangalia sana katika upande wa data analysis, yani technically mambo yanaendaje. Sawa sawa. Baada ya hapo tukiangalia data analysis zimeendaje, kwamba tunasemaga fundamental news, zile data ambazo wanakuwa wanazirelease zinaendaje. Baada ya hapo tunachukua maamuzi. Baada ya hapo tunaambatanisha na technical. The same applied gold, vita vinaendaje duniani huko, mambo yanaendaje. Baada ya hapo technical inafuata. Sawa sawa, eh? Sasa baada ya hapo ukija kuonana kwamba hapa wamekupa multiple touch ambazo ni touch, very strong touch, zote zimefanya aggressive move katika zimerai katika point moja. Alafu ukija kuangalia kwamba huku market ilikuwa inatembea inatengeneza hii support zone ambayo wengine wanaita demand hapa, demand zone. Yaani ametengeneza multiple touch hapa juu, alafu huku akatengeneza demand zone. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo vinatakiwa vitokee. Yaani ukiona gold akafanya hiki kitu, yaani akafanya hiki kama alichokifanya hapa, hapa naweza akapanda kidogo, then akifanya hiki kitu akarudi huku chini, hii safari inaweza ikawa ndefu sana. Yaani hapa kuna zoni mbili, kuna hii ya kwanza ambayo atakuwa ameivunja, lakini pia hii atakuwa ameivunja kama atafanya hii aggressive move hapa. Then kuna zoni hii akiivunja hii hapa, akiivunja hii, yaani akifanya hii aggressive akaivunja hii inabaki ni supply juu, anaivunja hii inakuwa ni supply juu, anaivunja hii inabaki ni supply juu. Akikaa chini ya hapa tunamkuta gold kwenye 2700 kama walivyosema, na tutaanza kutembea naye aggressively kwa mwendo mkali sana, gold akivunja hii hapa. Kwa zoni ngumu moja iliyobaki ni hii moja ambayo tunabaki nayo hapa. Naomba niwatumie na vijana wangu kwenye group ambalo nasema ni la masterclass. Hili hapa, kila mmoja naliona hapo. Alright, liko hapo. Alright, liko hapo. Kwa hapo tutaanza kutembea na gold.
Akivunja tu hii zone hii hapa, akivunja hapa katika hii point, tutatembea sana kushuka huko chini, tutatembea sana. Sasa tukishavunja katika hii point, manake hii itabaki ni supply. Bila shaka atakuwa anatuachia mazingira ya kuingia kwenye time frame za chini. So katika mazingira haya, in terms of technical, tunakuwa tunasubiria a break hii zone hapa. Na kumbuka akisha break lazima ataitest. Kama hataonyesha hapa kwenye time frame ya day 1, maana ataenda kuonyesha kwenye time frame za chini. Kwa akitoka katika hii point ni mwendo wa kwenda naye chini huku kuja katika haya mazingira. Nadhani nimeeleweka hapo na kila mmoja amenielewa vizuri. Kuambatana nami, subiria video nyingine itakayokuja katika uchambuzi zaidi baada ya kuvunja hapo. Ni nini kitafanyika, tutaingilia wapi, nini kitakuwa kinaendelea, tuhold au tufanyaje, nitaweka vyote hapa. Basi nikutakia siku njema na Mungu akubariki.